Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo nataka kuonyesheni jinsi ninavyotengeneza lemon mousse, yani mousse ya limao ambayo ni laini na ni nyepesi na ni tamu sana. Tutaanza kutengeneza zest, yani kupara hilo limao, na hakikisha kifaa unachotumia ni kikali sana, na utakuwa unazungusha limao lako ili kupata ya manjano tu, usichukue ile nyeupe, itakuwa chungu sana. Na hapa kwenye bakuli nimetumia viini vya mayai vitatu yaliokuwa sio baridi na mayai mazima matatu. Tunatengeneza lemon curd, yani ukitafsiri ni mtindi lakini sio mtindi. Tutatumia na sukari nusu kikombe ambayo utachanganya vizuri na mayai, uhakikishe imepigika vizuri na kuchanganyika vizuri. Na utengezaji wa hiyo curd mara nyingi unakuwa unatumia sufuria, unaweka maji, halafu unatumia chombo kama hivi, unaweka mchanganyiko wako unapika. Lakini kama una sufuria zito kama hilo nilotumia mimi, unaweza kupikia moja kwa moja kwenye moto mdogo mdogo na utaikoroga. Na nimetumia maji ya limao nusu kikombe, yani kiasi malimao 2.5. Utakoroga bila kusimamisha mkono kiasi kwa dakika 10 hivi kwenye moto mdogo mdogo, kwa sababu moto ukiwa mkubwa mayai yako yatajipika, utapika mayai ya limao. Utakoroga kama hivi mpaka mchanganyiko wako utakuwa mzito kama hivi, na ukuwa unakoroga ufikishe mwiko wako mpaka chini kuhakikisha kama haigandi kwenye sufuria. Sasa hivi kama mnavyoona mchanganyiko wangu ni tayari na ni mzito kama hivi. Tuko tayari kuweka siagi. Nimetumia siagi ambayo ni baridi kiasi, bado iko kwenye shape yake na ni nusu kikombe. Utakoroga mpaka siagi iyayuke na mchanganyiko wako uwe hivi, yani uko very silky. Alafu tutaweka ile zest ambayo nimetumia ni nusu kijiko. Sio lazima, lakini inazidisha harufu nzuri na ladha nzuri kwenye hii lemon curd. Baada hapo tutachuja kuhakikisha kama hakuna vitu vitu au madonge madonge, kwa sababu hii tunatia kwenye mousse, tunataka na mousse iko laini sana, yani very smooth. Na hii curd unaweza kutumia mambo mengi, unaweza kutumia kwenye fruit tarts, unaweza kufanya pie, unaweza kutumia kwenye keki. Mimi natumia sana kwenye keki na buttercream, inapendeza. Sasa hivi tumeweza kuchuja kama unavyoona, na baada hapo utaifunika, na ni vizuri kuiacha ipoe kwanza kabla hujaitia ndani ya friji, kwa sababu sio vizuri kuweka kitu kimoto ndani ya friji. Kwa hivyo mimi nimeweka bakuli la maji ya baridi hapo ya barafu, nitaiweka, ikisha kupoa ndio utaweka ndani ya friji, na unahitaji iwe baridi kabla hujatengeneza mousse. Sasa hivi tuko tayari kutengeneza mousse. Hapo bakuli langu li baridi, nimetumia whipping cream ya boksi 600 ml ambayo ni vikombe 2.5. Mimi nilikuwa nataka vikombe 2, lakini nikaona imebakia kidogo nikaitumia yote. Na upigaji wa whipping cream, wengine mnaita double cream, haitaki muda mrefu, yani dakika 5 au 6 kupata uzito. Hakikisha vitu vyote unavyovitumia ni vibaridi kupata uzito kama hivi. Na mimi nimeweka sukari ya unga, yani icing sugar, vijiko 2. Unaweza kuzidisha, sikutaka mousse iwe ina sukari nyingi. Na wakati huu karibu ni tayari, uzito ndio nautaka. Usipige sana, itakatika iwe siagi, utapata na maji ya buttermilk. Kwa hivyo uzito kama huu ni sawa. Na sasa hivi tumetoa hii lemon curd kwenye friji, pia ibaridi, na nitaipiga kiasi tu hivi ipate kuwa laini, ipate kuwa na hewa kama vile ilivyokuwa nini ile heavy cream, kwa sababu nataka isiwe nzito. Sasa hivi tuko tayari kuchanganya hapo na cream yangu. Naanza kuweka hiyo lemon curd kidogo kidogo, huku nachanganya kama hivyo. Unazungusha mwiko au chochote utakachotumia kutoka chini kupandisha juu. Hii inaitwa ni folding, kwa sababu usifanyie mapapara. Ukifanyia mapapara hii cream, heavy cream itashuka, yani itakuwa flat, na unataka iwe fluffy, yani iwe na hewa nyingi.
Kwa hiyo utaweka mpaka ukisha kumaliza kama hivi, unaiona bado ni nyepesi, na nimehisi rangi imetoka, kwa hivyo nimeweka rangi ya manjano, lakini haikusaidia sana kwa sababu ilikuwa ni nyeupe sana. Kwa hivyo nimeweka rangi, na sio lazima, ladha ni sawa sawa tu. Kisha kumaliza hapo, tuko tayari kuweka kwenye vyombo vyetu. Na mimi nimetumia glasi ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo, lakini wakati wa kula nimehisi kama ilikuwa ni nyingi sana kwa mtu mmoja. Na nimeweka hiyo cream kwenye piping bag zile za keki, au unaweza kuweka kwa kijiko au chochote. Alafu kama utapenda kupamba, nimetumia blueberry na chocolate nyeupe, nimepara, yani white chocolate. Na baada hapo utaweka kwenye friji kiasi masaa 3. Ukiweka zaidi inafaa, sio mbaya. Baada ya masaa 3 au 4, mousse yako itakuwa nzuri kama hivi mnavyoiona, ni laini na silky na very fluffy. Asanteni sana kwa mapishi zaidi. Karibuni Aroma of Zanzibar. Mtakuta viungo na vipimo vyote kwenye kurasa huu na pia kwenye description box hapo chini.